Haleluya, haleluya, tunazidi kumsifu Bwana kwa makuu ambayo anazidi kuwatendea watu wake. Hivi ndivyo ambavyo tunaanza kipindi chetu cha ushuhuda, ambapo nipo na bibi hapa. Yeye atajitambulisha, anaitwa nani, ametokea wapi na Mungu amefanya nini katika maisha yake. Mimi naitwa Regina Mloe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari ya uzima?
Njema.
Ehe, bibi yangu, unaitwa nani na umetokea wapi?
Naitwa Stahimili Mkweta toka Korinto.
Ndiyo, kutoka Korinto.
Nilikuja siku ya kuvunja na kubomoa ngome za Ibilisi.
She came on the day of breaking the strongholds of the devil.
Changamoto yangu ilikuwa ni kwenye mifugo. Mifugo yangu ilikuwa kuku akitaga na atamia na kata miezi miwili anaondoka tu atotoi. Bata hivyo hivyo anatamia anaondoka tu, akijitahidi anatoka na kitoto kimoja. Baada hapo nikaja na mayai kipindi kicho, siku hiyo ilikuwa ni kuvunja na kubomoa ngome za Ibilisi. Nikaja na mayai hapa ukaombea.
She even came with the
Nakumbuka mama mayai.
Ndiyo. Sasa nimeona mambo Mungu ametenda kazi, mambo yanaenda vizuri.
eggs, and then you prayed for them. And now she said that things are
Ametenda nini mama?
Bata wanatotoa vitoto.
going on well.
Bata wanatotoa.
Wanatotoa kuku wanatotoa.
Her chicken are going on well.
Kuku wanatotoa.
The ducks are going on well.
Ndio leo nimeona nije nishukuru.
Piga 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 piga. Bata wanatotoa.
Kifungo kimefunguliwa.
Waliokuwa wanakufa sema amen.
Wote sasa wanatotoleshwa. Amen.
Mama, hebu tuambie, ina maana bata walikuwa hawatotoi?
Walikuwa wanahatamia, anakaa hata miezi miwili mpaka anaondoka tu anaacha mayai hapo hapo.
Unaona roho ya umaskini.
Na kuku hivyo akijitahidi anatotoa kitoto kimoja basi.
Na hiyo hali ilitokea kwa muda gani hiyo kwamba kuku wanataga mayai lakini hawezi kuatamia au hawezi kutotoa? Hiyo hali imetokea kwa muda gani?
Ni muda mrefu sana nimehangaika.
Miaka mingapi?
Kama miaka miwili hivi.
Kwa hiyo ilivyotokea hiyo hali ukachukua jukumu gani ili kuweza kujiokoa na wewe katika ufugaji wako?
Nilivyosikia tu mtumishi huku nani kanisani huku, ndio nikaona sasa ngoja nibebe mayai nipeleke kwa mtumishi akaombee.
Aha, kabla ya kufika kanisani kwa sababu umesema ni muda mrefu sana hiyo hali changamoto kwenye mifugo yako. Ilivyokuwa inatokea ulifanya nini ili kuweza kujiokoa kabla ya kufika kanisani?
Nilikuwa nahangaikia hivyo hivyo, kitoka na kitoto kimoja viwili hivyo hivyo, nimeenda hivyo hivyo, yani nikawa naishi mifugo sina.
Unasema labda mwezi ujao.
Naona majibu yanatoka vile vile, yanatoka majibu mabaya. Ndio.
Kwa uvumilivu ukaona umeishinda, sasa ngoja nifanye kitu.
Ndio nilivyosikia tu huku kanisani ndio nikaona ngoja nipeleke tu mayai mtumishi akaombee.
Okay, na mtumishi wa Mungu alikuambia neno gani labda wakati anakuombea na ulivyomueleza kwamba mifugo yako ina changamoto hiyo?
Aliniombea akasema kuanzia leo uwe na imani mifugo yako itaenda vizuri. Ndio.
Kwa hiyo ulivyofika ukaona mambo ni safi kabisa.
Nikaona ni safi mpaka saizi nina kuku wengi tu mpaka hivi. Bata aliatamia ametotoa vitoto 12 na yupo ameatamia mayai 12 tena. Halafu kuku wanatoka wanatotoa mayai yote wanatoka na vitoto.
Kwa hiyo akitaga mayai 12
Ya, vitoto vyote vinatoka.
But since she brought the eggs here, she said that
Saizi kila mfugo unatotoa.
Kila na mimi nasema kila unachofanya kikafanikiwe.
every animal that she's keeping is giving birth. And I'm saying everything that you do succeed.
Iwe ni bata wakazae, ziwe ni kazi za mikono zikabarikiwe, ukapate
May you be fruitful.
Napokea.
faida. Sema napokea.
God get profit. Say I receive.
Napokea.
Mungu akubariki mama yangu.
Naomba na changamoto moja kwa wanangu, wako Chimala wawili.
Ndio. Ndio.
Mtoto wangu mkubwa ana vyombo vya moto, pikipiki amenunua guta, akamfuata na mdogo wake.
Ndio.
Sasa zinamfuata ajali mara kwa mara.
Ajali.
Mwaka jana
He's saying that the children get into accident from time to time.
Ni roho ya umaskini. Sikiliza mama. Kuanzia leo nafunga roho za ajali.
From today, I delete the spirit of accident.
Kama tulivyofuta roho ya mapooza kwenye mifugo yako na kwa watoto wako, hakuna roho ya mapooza.
Just like we deleted the spirit of barrenness in everything that you have.
Mungu akubariki sana.
There is no barrenness.
Huyu sasa umebeba kwa ajili ya nini?
nimekuja kumshukuru Anthony Mkane kwa sababu aliombea mayai yangu, nimepata mafanikio.
She's saying she's here to give thanks to God.
Asante sana. Aliyetenda mama yangu ni Yesu. Mimi napokea kama mwanadamu kwa sababu hatuwezi kumpelekea Mungu kuku akala, ila mimi ninakula kama mtumishi.
The one who has done that is God, but I receive as a human being. Because you cannot send this to God.
Ila aliyetenda ni nani?
But who has done
Yes.
Ni nani jamani?
wonders is God himself.
Ni Yesu.
Pigie Yesu makofi.
Yes.
Aisee, hongera sana.
Asante.
Okay. Una neno gani la kumwambia huyu ambaye anakutizama? Huenda kaa naye mifugo yake ni changamoto lakini bado hajajua tatizo ni nini.
Yaani ujumbe wangu, anayesikia mwenye changamoto kama za kwangu namshauri aje huku kanisani kwa Anthony Mkane. Ataombewa na Mungu atatoa majibu. Ndiyo, kwa imani yake.
Asante sana, mimi nikushukuru sana.
Amina.